Tangu jana jioni, kaunti ya Mombasa imekuwa ikikabiliwa na mvua kubwa na kusababisha machafuko na uharibifu mkubwa. Wodi ya Shanzu haswa ndiyo iliyoathirika zaidi, huku wakaazi wakipambana dhidi ya nyumba zilizosombwa na maji na barabara zisizopitika.
Kila mahali zina kazi sababu ya mvua. Alafu kazi si yetu, kazi ya serikali hii. Aforo drainage nzuri kwenye maji taingia, naona maji inaingia kwa nyumba sasa hivi. Tutenda kazi tuangalia kwa maji sisi.
Huku mvua hiyo ikizidi kuendelea, wakazi wameachwa wakiwa na huzuni, huku mafuriko hayo yakiendelea kusababisha uharibifu katika maisha yao ya kila siku. Wakazi wameelezea wasiwasi wao wakionyesha hitaji la dharura la miundombinu ya mifereji ya maji ili kupunguza athari za matukio kama haya ya hali ya hewa.
Angalia hicho kijiji vilivyo watu wanateseka.
Maji yalipoingia katika makazi yao usiku kucha, wakazi wengi walilazimika kuacha usingizi wao na kupigana bila kuchoka dhidi ya mafuriko yanayoongezeka. Hali hiyo mbaya imezuia shughuli za kila siku, huku watu wengi wakishindwa kusafiri kwenda kwenye maeneo yao ya kazi au kufanya shughuli zao za kawaida.
Hatukulala usiku mzima, kila mahali, hata njia za kupita drainage zote hazipeleki maji. Hasa hapa Keroport kumetatiza sana, hata watu wako nje saa hii wanatatizika na hii mvua, hatujui tuanzie wapi wala tuende wapi.
Kutokana na hali hiyo, kumekuwa na hali ya kukata tamaa miongoni mwa wakazi hao ambao sasa wanakabiliwa na changamoto kubwa katika kudumisha maisha yao.
Sasa nyumba ziingiliki, hazilaliki. Serikali fanyeni kitu.
Nikiripotia SOS TV, jina langu ni Davis John Kahindi.